Mtu ambaye amepata khasara, man dhukirta indahu wa lam yusalli alaika, ni yule ambaye anasikia jina lako wewe Muhammad linatajwa mbele yake halafu hajakuswalia, huyu amepata khasara. Kwa hiyo unapolisikia jina la Mtume Muhammad unatakiwa kusema sallallahu alayhi wasallama. Na pia katika hadithi nyingine Mtume anasema albakhilu, mtu ambaye ni bakhili, man dhukirtu indahu, ni yule ambaye nimetajwa jina langu mbele yake, wala yusalli alayya, na wala hakuniswalia. Ipo hadithi hiyo katika Sahihi Bukhari. Yani unalisikia jina la Mtume unanyuti kimya. Hata kama uko nyumbani watakiwa useme sallallahu alayhi wasallam, maadamu umelisikia jina la Mtume linatajwa. Na usipofanya hivyo, Mtume anasema wewe ni bakhili mkubwa sana. Na kwa hiyo Mtume tunatakiwa kumsalia, sawa? Naam.